Itakuwa ni mchele tulioroweka kwa dakika 15. Tutatumia mafuta ya uto, alafu na kupambia mchele ama kuletea mchele wako harufu nzuri, tutatia pilipili manga na cloves. Kisha kwenye maji yaliyochemka kabisa tumeatilia chumvi vijiko viwili, tutaumimina mchele wetu. Kisha tutaukoroga mchele kidogo. Tutauacha uchemke kwa kiasi cha dakika 12 mpaka 15 hivi, mpaka mchele uanze kuiva iva kidogo. Mbili, mchele wetu utakuwa umeiva hivi. Tutautest kidogo, ukiona uko sawa tutaiopua, kisha tu drain.
Possibilities were endless on how she died.
Tutaudrain kabisa, kisha tuuregeshe kwenye sufuria. Kisha tutauregesha kwenye moto.
The evidence is here. The hunt is on. Detective Knight, Thursday on Investigation Discovery.
Tutaupunguzia moto kiasi.
In early 1988, as Bob Harris's three kids get to know his new girlfriend, Colleen Batten, his mother's intuition has her wondering why this new woman in her son's life seems so mysterious.
Kisha tutie spices zetu kwa ajili ya harufu.
Something didn't feel right for Bob's mom, and she wanted to find out about Colleen's dead husband.
Soon, Bob's mom uncovers a deadly secret about Colleen's previous marriage to Jim Batten.
Kisha tunyunyize na mafuta. Kisha tutaufinika.
After 10 years together, Colleen and Jim's marriage begins.
Tutaufinika kiasi cha dakika 5 ili upate kukauka kwa moto mdogo mdogo. So after 5 minutes tutaufungua wali wetu, utakuwa uko tayari.
Bob does not tell his three children.
Tutaugeuza geuza tuangalie kama uko sawa.
A year later, Colleen and Bob remarry, but by now, Colleen has exposed the dark secret that Bob finds proof of.
Umeiva vizuri na umeiva mmoja mmoja.
Bob's love for his wife quietly grows, and by June 2003,
Tutauepua ili tupakue.
he continued his
Bob's conservation work took him to Mongolia, where he happened to meet a 25-year-old graduate student. She's young and vital, and she doesn't have a lot of family drama around her, which makes her all the more attractive, so much so that she and Bob began an affair.
Halfway around the world from Colleen, Bob starts a relationship with a woman half his age.
Wali wetu mzuri unaweza kulia na mchuzi wa aina yoyote ile.